ambayo server zake itakuwa hapa Ulaya. Kwa hiyo mpaka mawasiliano tutawahakikishia watu ambao wanaoandamana, na tutawahakikishia kuwapatia huduma za msingi wakati wanaandamana. Samahani jamani kwa hii lugha nitosema, sababu sijafundishwa sana kuongea maneno hayatokuwa na nidhamu, lakini mpaka pedi tutatoa. Mpaka pedi tutatoa kwa wanawake watakao attend maandamano. Naomba radhi ikiwa hii kauli ni ya utovu wa nidhamu. Asante.
Sama,
Ngoja kwanza ngoja nitafute kwanza mashine tucheke bana, maana tumekaa midomo imekaa kimya.
okay.
Ngoja tutafute mashine tucheke kwa mashine kwanza kidogo.
Wakati
Ulikuwa unasemaje?
kama
Nani alikuwa anaongea? Na
mimi hapa nilikuwa nazungumza. Kwa hiyo wakati huo tunaendelea kunani ku find out. Nafikiri kama alivyo mimi naungana mkono na Jabili kama kitu alichozungumza kwamba apate muda wa kuwasilisha wazo, then wenyewe wakilikataa wakilikubali, sisi tutaendelea na wazo letu. Kwa hiyo kama Jabili itawezekana, kama tulivyokuwa tumezungumza, unaweza ukaendelea ku download hiyo application kama itakubali upate nani zaidi. Wenyewe walisema hawana shida kwa jinsi nani wao wasema hawana shida, ukiwa tuna time, nafasi ipo. Naomba tuniishie hapo.
Wewe huwezi kuwaunganisha wakapata elimu japo hata dakika 10 hapo.
Mimi nina device moja, sasa sijajua kama inawezekana. Device niko nayo moja.
Nani Elia lasi, hebu warudishe tena Clubhouse.
Mimi nimejaribu kuweka kudownload Clubhouse leo.
Nani LS, hebu warudishe Clubhouse, nijaribu na mimi kuongea nao kidogo, afu baadaye tuwasikie wanasemaje. Nani la Hiasisi,
Unasemaje kaka Sama?
hebu waunganishe tena tuwajaribu kuwaambie.
Haya, hebu ngoja nipe kama masekunde hivi hapa niunganishe hapo tena.
Okay. Wakati anasubiri.
Lazima tuwe wavumilivu kuweza kuwapa elimu ya kutosha, isiwe elimu nusunusu, kwa sababu mtu anaweza akasikiliza taarifa kipande akakataa hapo. Waisikilize taarifa kamili. Lakini maandamano yetu yatakuwa mpaka usiku. Kuna siku tunaweza kuandamana hata kwenda kulala kwenye viwanja vya Ikulu nje. Tutatoa hata mashuka kulala. Tutakuwa maandamano yameandaliwa kwa uhakika, kwa kuthibitisha kwamba lazima Samia aachie serikali, kwa sababu tutaiparalyze, haitoweza kufanya kazi serikali. Asante.
Okay, ngoja. Jamani, kama kuna mtu hapo
Kingine process kaka Sama, samani. Kipindi nafanya kitu kingine, naomba ni mkumbuke kwamba kuna mamluki miongoni mwetu humu humu ambao wataona hii point ni ya kuishusha serikali au kuidondosha serikali, watatugeuka, yani wataipinga na hii inapoteza muda.
naam.
Kumbe ni idea nzuri sana ambayo tungeifuata tukifanyia kazi ikaokoa taifa. Lakini sasa kuna watu mamluki, kulingana mimi Clubhouse ndivyoona, kuna mamluki wengi sana kwamba hii idea inakuja kuipindua serikali asubuhi na mapema. Sasa kuna watu wengine wanajitokeza kuipinga. Ngoja niunganishe alafu utaendelea Abili kuwapa elimu. Ngoja tunangojea watukubalie kule.
Okay, wakati tunamsubiri huyo, kama kuna mtu mmoja hapo jua anaweza akashuka ambaye anajua ameongea. Kuna mtu hapa anaitwa Pamoja na ana mchango kidogo, sijui ana wazo, pamoja na Mr. Ngosha wako chini hapo. Mr. Ngosha ana jambo anataka kugusia, na kuna Albabu hapo. Kwa hiyo
Okay, ngoja mimi nishuke, nitawachia muda, nitakuja baadaye.
lakini usiache kurudi maisha, we wa muhimu.
Haya, Sama, nimeshaunganisha huku.
Haya, nitarudi.
Sama, naomba Habili aongee na Clubhouse kwa aweze kutoa option zake.
Okay, kabla tujamkaribisha Abiri, waambie kwanza nawasalimia wote jamani, huko nawasalimia wote. Nadhani mnakumbuka tangu tunapambana kipindi kile na kwenye majonzi wote tumeshiriki. Jamani, naomba watu wa Clubhouse, sisi tuna mkakati ambao tuliuanza tangu juzi. Ni mkakati mzuri wa kuandaa maandamano ya kitaalamu, maandamano ya kidigitali ya kisasa.
ambayo yanaweza kumprotect mwandamanaji, ambayo yatakuwa maandamano ya muda wote, yasiyo na kikomo. Kwa hiyo mjaribu kumsikiliza kijana huyu kama vile tumepewa lulu na Mungu. Msikilize wataalamu wenye akili ambao hawataki kutumiwa na serikali. Hebu jaribuni kumsikiliza kwa makini, tusifanye miamko ya kuwapeleka vijana barabarani wakati hawana protection. Hawana protection kwa sababu serikali za Kiafrika ambazo zinataka nani kutawala kibabe haziwajali wananchi, zinajali mamlaka yao tu, kwa sababu wameshajitengea kikundi, wanakula kwa pamoja. Kwa hiyo sisi wananchi wale wauza sumu za panya hatuna thamani. Kwa hiyo jaribuni kumsikiliza huyu kijana kwa makini, ana malengo makubwa sana na ameshaona nchi ambazo zimefanikiwa, nchi za kidikteta zilizofanikiwa kwa system hii. Amekuja kisomi, labda kabla hajaanza kuwaelezea, msikilizeni kwanza CV yake. Atajitambulisha CV yake japo kwa sekunde mbili, alafu ndio mjue mnaongea na mtu wa namna gani. Karibu Bwana Abiri.
Haya. Asante sana kaka Sama kwa utangulizi, na pia tunakushukuruni sana watu wa Clubhouse kukubali tena kutusikiliza. Tunawashukuru kwa kukubali kutusikiliza, kwa sababu tumeomba tuwalete tena mutusikilize, kwa sababu tunaamini nyinyi na sisi lengo letu moja, lakini tukiwa tunakwenda njia mbili tofauti inaweza tukachelewa pale tunapotaka kwenda. Kwa maana hiyo, mimi naamini ni vizuri tuwe na malengo ya pamoja ambayo yatakuwa yana mkakati mzuri uliokuwa wa uwazi na unafahamika na ambao umethibitika, umewahi kuleta manufaa. Naomba sana munisikilize, na kama ikiwa nimezungumza jambo ambalo halijafahamika ama halijakuwa sijalifafanua vizuri, niko tayari kurejea hoja hii hata mara 1000 ili nihakikishe kila mtu kafahamu na kanisikia kwa ufasaha nini nasema, na nitakubali kuulizwa masuala baada ya kuleta hii hoja. Nimeombwa nijitambulishe. Mimi ni kijana wa kawaida, siko na elimu kubwa, lakini Mwenyezi Mungu aliniruzuku kuondoka nyumbani, tuko na familia, niko na degree ya AI, nimepata fursa kufanya internship ICC kwa muda mchache, nilipata fursa hiyo. Pia nimesoma na mambo mengine pia ambayo si faida kwa sasa kuyaweka, kwa sababu hoja yetu sio kujitambulisha we ni nani. Hapa tuko hapa kupanga jambo kwa pamoja, lakini ikiwa itahitajika nijitambulishe zaidi ili tu watu muweze kuwa na imani na anachosema, ikibidi hivyo niko tayari kufanya hivyo. Sasa ningeomba nisipoteze muda, niende moja kwa moja kwa proposal ambayo nimeiandaa. Naomba kuthibitishiwa kwamba watu wa Clubhouse mnanisikia kabla sijaendelea.
Na watu wa huku nani Clubhouse, naomba mtoe option. Jeni, umerudi tena sasa hivi na umeleta lawama nyingi.
Na anasikika.
Kaa kwa kutulia, naomba please. Je. Endelea. Anasikiliza option kutoka kwenu, kwa hiyo muongeeni, mnaruhusu aendelee kuongea au?
Yes, aendelee, tunamsikia vizuri.
Okay, sawa.
Loud and clear.
Aendelee, alafu na sisi tutatoa vitu vyetu ambavyo tunataka tumsikilize, alafu na sisi akaye tusikilize. Tuendelee tu.
Aya, asante sana, asante sana kaka zangu. Mimi maoni yangu nilikuwa nayaleta kwa pamoja, nahisi kwanza ipo haja ya kufanya ipo haja ya kuyarejesha maandamano makubwa nchini Tanzania. Maandamano ambayo tutaweka wazi nini kitatufanya tuandamane na